Karibu SeNkoLink. Leo tunakuja kujifunza jinsi ya kuandaa mfumo wa matokeo from scratch. Kuna video namba 1 tulielezea introduction kwamba let's say hapa tupo katika home tab, hapa tunaita seli, na insert tab tulielezea kwa undani zaidi kuhusu introduction to Excel. Sasa leo tunaanza kutengeneza mfumo wa matokeo, ambao mfumo wetu wa matokeo sisi tutafika mpaka kuna kujenerate kutengeneza ripoti, na tutaweka view mbili. View moja ni ya NECTA na view nyingine ni ya kawaida kwenye printing, lakini tutaweka analysis ya kawaida tu. Kwa tuanze. Kwa sheet ya kwanza hii tuta name, tutairename hapa. Hii itakuwa kama home. Tutaandika home, na kwenye home hapa sisi tutampa mtu uwezo anayetumia mfumo wetu hapa, uwezo wa kubadilisha masomo kwa kila kidato. Kwa hiyo tutatengeneza hapo, tutagenerate kuanzia form 1 mpaka form 4. Kwa hapo tutaweka tu white color nyuma hapo. Basi wewe sasa tutaanzia hapa. Hapa tutaandika let's say form 1. Form 1 hapa. Tuchukue mpaka hapa. Kwa hapa tuta image the center hapa, maana yake tuna image ya course hapa. Image ya course maana yake tutachukua seli mbili tutaziunganisha, itakuwa seli moja. Mfano hapa tuna seli ya B na C, hii zote itasoma seli moja. Kwa hiyo nifungue hapa, formula tab hapa juu hapa ionekani hapa. Kama mara yako ya kwanza usisahau kusubscribe, kulike, kushare, comment. Hapa juu hapa show formula tab hii hapa. Kwa hapa tumechukua seli B, B7 na 6 na C7, lakini zote inasoma B7 hapa. Sasa tunaweza kuweka machaguo mawili, ambapo hapa hivi anao uwezo wa kuweka somo images tena across hapa ataweka somo. Tuweke tu kwa Kiingereza, kwa Kiswahili sawa, ila kwa Kiswahili ndio inakuwa vizuri kwa sababu huwezi jua anayetumia mfumo yeye lugha gani kwake inakuwa more preferred. Kwa hiyo tusianze kulemba lemba kwanza, tuache hapo. Kwa hapa tutaweka somo, alafu hapa tutaambia aweke initial ya somo, initial ya somo. Kwa hiyo kutakuwa na somo alafu hapa initial ya somo. Kwa hiyo hapa tukasema somo la kwanza, la pili, la tatu, la nne, la tano, la sita, la saba, la nane, la tisa, la 10, la 11. Tunashow mpaka hapo hivi. Kwa hapa tuta image ya cross, alafu tutaweka border. Tuweke tu border za kawaida kwanza hapa. Kwa hapa tutakuwa na somo la kwanza, somo la pili, somo la tatu, la nne, la tano, la sita, la saba, la nane, la tisa, la 10, la moja, la mbili, au masomo yale 13. Kwa hapa ataweka somo, alafu hapa ataweka initial ya somo. Initial ya somo. Kwa hii hapa napo ataweka border, na hii sasa form 1 somo inabidi tuimage mpaka hapo ziwe seli tatu. Hiyo nitasimama kwa ngapi? Kwa form 1. Alafu tutaishusha mpaka hapa. Tunaishusha na tunaweka border hapa hivi. Kwa hiyo form 1 itakuwa subject kwa kuwa na initial. Kwa hivi hivi tutatumia kwa form 2, form 3 na form 4. Kwa tutakopi tu hii. Tutakopi hiyo tutapaste hapa. Wenyewe anasema hapa ili ikae sawa una paste, alafu unachagua keep source column with width, yani kwamba ilingane sawa column na width ambayo tulioicopy. Kwa hapa hivi let's say tunaweka hapo form 3, form 1, form 2, form 3, let's say hapo form 4, na hapa abidi tuweke iwe sawa kwenye column na width. Hapa napo hamna shida. Haya, baada ya hapo sasa tutanani tutarekebisha hapa, itakuwa form 4 hapa hivi itakuwa form 3, Hapa hivi itakuwa form 2 kwa subject. Hii itakuwa form 2. Kwa hiyo utakuwa na tabu hizi hapa za masomo ambayo 13. Hapo unaweza ukaongeza, nategemea, kwa sababu shule nyingi kwa sasa hivi, kwa mfano kama mtaala mpya form 1 nyingi ni masomo naweza kafika 12, 13 hadi 17. Kwa hiyo kama unatengeneza mfumo wa matokeo ili uweze kuaccommodate watu wote, at least utengeneze uwe na masomo 17. Masomo 17. Kwa sababu kuna shule nyingine za amali, kuna shule nyingine ndio hizi zinasoma mkondo wa jumla huo. Lakini kwa mwanafunzi utakuta labda anasoma masomo kwa form 1 utakuta anasoma masomo labda 9, nyingine 10, 8. Ila kwa form 2, kwa sababu form 2 anaendelea na mtaala ule ule wa zamani ambao una consist masomo, inategemea na shule. Shule nyingine masomo 12, nyingine masomo 10, nyingine masomo 9, nyingine masomo 8. Kwa ukiweka at least kama haya 10 na kitu sio mbaya. Haya, kwa hapa sasa sisi tutaanza kulemba lemba kidogo. Kwa tutaweka rangi ya nyuma pale. Tena tukaweka rangi ya masomo ili iwe sawa. Utaboda hapa na hapa. Kwa utaweka rangi iwe sawa ya masomo. Na size ya maneno uta right click au utabonyeza CTR alafu uta left click, uta scroll katika somo ambalo au sehemu ambayo unaitaka. Mimi natumiaga Bookman Old. Hapa tabodi tutaweka hata 12. Ila tukabadilisha hapo tukaweka labda nyeupe, nyeupe haitokei vizuri, sisi tuache hiyo hiyo black. Kwa tuna form 1, tuna form 2, tuna form 3. Kwenye subject na initial tuweke nayo. Kwa hapo naweza labda tukutofautisha, tukaweka hiyo alafu tukaweka rangi nyeupe hapa, tukaweka Bookman Old, tukabold, alafu tukaweka kama hivyo. Kwa hapa tutakuwa masomo yetu. Kwa hiyo tutaanza let's say labda na civics, wewe utachagua mwenyewe utapangaje. Let's say Kiswahili, English, Geography, ambapo form 1 hao hawana civics. Kwa hiyo tutaifuta, tuweke historia ya TZ. Haya, kwa hapo sasa tutaendelea. Sorry, kuna shida kidogo ilijitokeza hapa. Sasa swali tukaa kumetoka hewani. Haya, tunaendelea. Kwa hiyo hapa hivi kuja kukifanya ni kwamba tutaweka hapo historia ya Tanzania na maadili, historia ya Tanzania na maadili. Tunaendelea hapo. Kwa sasa hapa haya majina. Kwa hapa tutaweka historia ya Tanzania na maadili. Hapo tutaweka historia ya Tanzania, maadili, Kiswahili, geography ipo. B Mathematics, alafu 1 2 3 4 5. La sita tunaweka business studies.
Business studies. Kwa hapo utaendelea, let's say ndo ile biology, chemistry, physics, bookkeeping. Hapo tunaweza kuweka computer science, NK, EDK, leo tukamaliza na lesson na Bible knowledge. Sasa tuweke na kwa ndo masomo yetu ambayo tunasikana kwa tutakopi haya, mimi tutapestia huku, je, tutabadilisha haya, ambapo hapa sisi tutaweka civics, business study, tutaweka commerce, civics, copy kujichora hapa. Hapa juu kuna formula ambayo tutaifuta, tutaandika tu hapa let's say civics hiyo, alafu hapa Kiswahili, tuta copy na masomo tutapaste tu hapa. Baada ya hapo sasa yatulia sisi nafasi ya kutengeneza initial vifupi ambazo vitatumika huko mbele. Hapa historia Tanzania na maadili hapa inabidi tuiweke hivyo hivyo, historia ya Tanzania na maadili, historia ya Tanzania na maadili. Haya, tunaendelea sasa. Hapa kuna toa kidogo notification hapo. Kiswahili tuweke Kiswa, English tuweke EGL, Geography tuweke Geog, BMS hivyo hivyo, BMS, Business Study tuweke hivyo hivyo business study tu. Sasa hapa unaweza ukamfanya mwandishi yeye aandike mwenyewe au wewe ukamwekea condition kwamba akiandika hivi imletee hivi. Chemistry tuweke chemi, physics tuweke physics, bookkeeping tuweke bookkeeping, hivi vingine vishakaa SS, EDK, EDK hapa Bible kwa tunaweka hivi. Kwa hizi hapa hizi tunaweza tukazikopi tuje tukapaste hapa, tukazipaste hapa, tukazipaste hapa. Sasa ya maadili ambayo sasa ni civics, hapa tutaweka civics, civ ni civ, hivyo hivyo tuweke hivyo hivyo civ. Baada ya hapo tutakopi haya, tutakopi, tutakuja tutapaste tu hapa hivi, tubadilishe hilo kwenye commerce hapa, commerce tuweke kome, commerce tuweke kome, hiyo ndo commerce. Haya, kwa hiyo hapo sasa unaweza sasa ukamchagulia mtu ambaye anakuja Kujaza hapo kwamba ajaze nini. Anachokijaza hapo kitaleta effect kwenye somo nini, somo husika. Sasa video namba 2 hapa hapo tutaendelea sasa kutengeneza mkeka wa wanafunzi. Tutaanza kutengeneza mkeka wa wanafunzi wa form 1 ili tuweze sasa kuvuta haya masomo kutoka huku kupeleka kwenye mkeka wa nini wa form 1. Hapa kwa hapa sisi masomo yetu yanabaki kama hivi tunavyoyaona hapa. Huo ndio mkeka wetu wa masomo. Hapa juu unaweza ukaandika chochote. Ngoja tukate hapa, tuandike subject arrangement. Unaweza ukaandika tu subject arrangement kawaida. Unaweza kusema hapa ni subject arrangement. Kama nitakosea basi arrangement. Haya, hapa ni subject arrangement. Kwa hapa tunaweza hapa tukaweka rangi tofauti ili onekane, let's say ambayo itaendana sana sana na ile tuliyoweka nyuma background hapo. Tukiweka hii, tunaweza hapa tukaweka bookmark manually, tukaibold, tukaiongeza size hapa. Hapa inakuwa ni subject arrangement. Hapo uta arrange masomo yako unavyotaka. Hizi initial nazo utatengeneza unavyotaka wewe, na haya masomo utaarrange wewe unavyotaka. Hapa ndo home. Kwa hapa unaweza wewe mwenyewe uka customize wewe unavyotaka. Kwa mimi naona hapa inatosha, kwa baadaye tuje tutaweka button nyingine kama labda let's say hapa tutaweka hapa tutaweka button labda ya form 1. Kwa tutaingia insert, tutaingia kwenye picture hapa, tutaweka kwenye shape tutachagua hii. Kwa tutachora hapa. Kichora hapo uta right click, right click unakuja edit text, uta edit text. Utasema let's say form 1. Text uta form 1, uta highlight maneno yake utaiweka center hapo. Baada ya hapo, kwa kuwa button inafanana na, utachagua shape filling. Shape filling tunabadilisha rangi hiyo nani button. Let's say ngoja tuweke hii. Baada hapo outline ni ya nje, rangi ya nje. Let's say rangi ya nje ngoja tuweke nyeusi. Shape effect unaweza ukachagua kwamba hiyo nani yako iwe vipi button. Let's say tuchague hii mbaya. Ngoja tuchague shadow. Kwa tuchague hii mbaya na hizi hapa zote mbaya hizi. Basi kwa tuje tuchague kwenye shadow. Let's say button yetu sisi ndio hii ya form 1. Kwa kwenda kwenye form 1 tuta right click, sasa link hatuja. Tuwezi kuweka hii link kwa sababu hatupo form 1. Haya. Kwa tutabonyeza alama kujumlisha, tutaongeza sheet, tutaandika form 1. Sasa mimi nitaandika kifupi tu. Form 1, hiyo ndio sheet yetu ya form 1. Sheet yetu ya form 1 inaweza tukaruka 1 2 3 4 5. Tukaruka hivi hii mistari mitano hii. Tuje kuandika kitu chochote hapo juu. Kwa tutaruka, tutaanzia hapo kwenye sita. Sita tutaanza na CN number. Kwa tunataka huo unatuma na SMS, kwa hapo tutaweka na phone number hapa. Phone number za wazazi, hapa candidate number, hapa student name. Student name. Haya, alafu hapa tutaweka sex. Haya, baada hapo sasa hapo nafuata masomo. Pale tuna masomo 13, 1 2 3 4 1 2. Haya. Kwa utachokifanya tutaenda kuvuta masomo sasa. Tubonyeza hapa sawa sawa, tutarudi hapa. Sasa tutachukua hii kwa initial. Tutachukua hii initial. Tukisema tutrai kwenda huku, masomo yale hayatakuja kama tunavyotaka yaje. Kwa tutavuta tu moja moja moja. Lakini kwa tunaenda kudrai kwenda huku chini, yangekuja yote mpaka mwisho. Kwa nini? Kwa sababu hapa tumeyapanga kinini? Tumeyapanga through column.
Hizi afu huku rows. Kwa tukivuta kwenda kwenye rows itakuja haya huku kama unavyoona alivyojipanga haya ndo atakuja. Kwa hapa sisi itabidi tuvute moja moja. Kwa hapa sisi tutavuta somo moja moja. Chap chap, tukishajua la kwanza linaanza na herufi gani tunamaliza. Hapa ta delete tena kuvuta somo la kwanza hili. Somo la kwanza ni D, inaanzia D9. Kwa hapa ni home, kwa tuna copy D9. Hii hapa itakuwa D10. Hii hapa D10. Hii hapa itakuwa D11. Hii hapa itakuwa D12. Hii hapa itakuwa D12. Hii hapa D13. D13. Hii itakuwa D14. D14. Hii hapa itakuwa D15. D15, 14, D15. Hii itakuwa D16, 16. Hii hapa itakuwa D17. Hii hapa D18, D18. Hapa itakuwa D19, D19, 19. Alafu hii hapa itakuwa D20, D20. Kwa hiyo kwa mwisho nahisi D20, D21 hii. Kwa ukigusa hapa inakuonyesha hii D21 toba hiyo. Utarudi hapa, paste hapa, utaandika D21. Sasa haya hapa ndo masomo ambayo tutahusika nayo. Kwa hiyo tuyaweke center, alafu tuyabadilishe, tuyaweke hapa yaonekane yakae hivi ili tupunguze ukubwa wa vyumba hivi. Haya hapa yakae center, lakini haya tutakuza kwa sababu hii namba haina shida, tabaki hapo hapo. Phone number inaweza kushuka mpaka hapa, alafu candidate number nayo sio kubwa sana, lakini jina la mwanafunzi ni kubwa, sex inakuwa tu ndogo. Kwa haya hapa yatapunguza, tutaweka tutakuja hapa kwenye format, tutakuja kwenye column size, tutaweka, tutaanza na 3, tutaweka 3, tutaangalia je, tunaweza kuandika namba hapa. Isijai kwenye sheli inaandikika, lakini kwa tuongeze kidogo, tuweke hata 4 hapa, tuweke 4 4. Kwa haya hapa, haya ndo masomo yetu. Kwa hiyo hapa tunaweza mfano kwa wanafunzi wachache, let's say 20, tunaweza mfumo, tutengeneze hata wanafunzi hata 100 kwanza. Hapa tunaanza na 6 mpaka tufike hapa kwenye 106 hapa. Haya, kwa hapa tutabodi, tutaweka color hapa, tutauchague hii, hiyo ndo rangi yetu ya borders, au unaweza ukabonyeza pale more borders, ukaja ukachagua let's say hii, lakini ukachagua filling ya border, let's say nichague hii hapa, okay. Hiyo tumeboda nje. Haya, kwa hapo tunakuja tunaweka all borders, rangi tuliochagua imetokea kama ilivyo hapa. Kwa huku juu huku tutatest hapa candidate number. Mara nyingi candidate number inaanzia S 11697/001. Kwa hapa inatosha. Namba ya simu inaanza 07 06 52 37 27 05 inatosha. Jina kiandika labda jina langu Isiaka Saidi, au jina hapa inatosha. Na ngoja tujaribu majina marefu: Juma Ndawale, Juma Ndawale Isa, au Mwana Shabani, Mwana Shabani Juma Magenge, somehow majina marefu marefu mpaka hapo. Kwa hapa sasa tunakuwa sisi tunao uwezo tushavuta masomo yetu hapa. Haya kwa form 1. Tukija kwa form 2, form 3 na form 4 tutatumia hii, tutaiduplicate ila kuna vitu tutabadilisha. Kwa sasa turudi hapa kwenye home. Kwa tukiwa kwa form 1, sasa tukabadilisha hapa ili somo la kwanza hili.
Somo la kwanza hapa tukaweka ili liwe agriculture. Agriculture. Hapo tuibadilishe ili liwe agriculture, agriculture, mfano agriculture. Tukija hapo form 1 ile historia Tanzania maadili imebadilika imekuwa nini? Agriculture. Hapa kama mnaoona hapa. Kwa hiyo itakuwa ndo sawa sana na hii. Kwa hiyo ukibadilisha hapa ndo tukarudisha ile historia Tanzania na maadili. Tukija hapa nao tukaweka kifupi kile kile, basi tukaweka tu maadili. Tukija hapa kwenye tabu ya form 1 tutakutana nayo hivyo ile ile historia Tanzania na maadili. Kwa hapo mwalimu au anayetumia mfumo wako anaweza kubadilisha kulingana na yeye. Kwa hapa tunaenda sasa kuweka sheet ya form 1. Tuta right click, kisha right click tunaenda kwenye link, kisha kwenye link tunaenda kwa place document, tutabonyeza F1 ambayo ni form 1 hiyo. Kwa hapa mtu sasa hivi anaweza kaimeisha kaingia hapa. Baada tutamwekea button hapa, atakuwa na uwezo wa kurudi home. Kwa hiyo pia tuikopi maana kutumia tu button moja ime nani sawa ni vizuri. Sasa nimekuwa sija copy. Haya, tu hapa. Basi tujue tutaikopi vipi baadaye. Kwa baada ya hapo hapa sasa bidi tutengeneze nini? Tuje tutengeneze grade hapa. Yaani tutengeneze tunasema zile alama. Kwa mfano kama hapa akipata 50, hapa apate grade ngapi? Grade inabidi sasa masomo tutatumia ni haya haya. Tutachukua kama alivyo hapa. Au tutayakopi. Tutayakopi au tutaacha hivyo hivyo tusiweke somo lolote hapa. Tutakuja tutaliweka baadaye. Kwa hapa naweza sasa tukatenganisha hapa. Tunaweza tukatenganisha kwa kuweka ufito hata rangi yoyote, au unaweza tukaacha, au tunaweza tukaruka tukaja kufanyia hapa. Sasa hapa kuna namna mbili. Namna ya kwanza tunaweza tukaacha hivi hivi tu, yaani tukatumia formula ile ya if formula. If formula kwa niandike hapa ile if formula, tunaweza tukatumia if formula. Let's say kwamba tunasema ni f hii hapa hii f F7 hiyo ikiwa kubwa au sawa sawa na 75 tuletee a, funga semi fungua semi a koma, alafu tutairudia tena hii, tutairudia hii if hiyo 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 hivyo na hivyo na hivyo. Kwa hapo tuna copy tu, copy tunaweka hapo. Kwa tutasema if F7 ikiwa sawa na 65 au juu ya 65 itugie nini? Itugie D. Lakini if F7 ikiwa ya 45 au sawa sawa na 45 itupe C. Lakini hiyo hiyo F7 hiyo ikiwa ni sawa sawa na 30 basi itupe D. Kwa hapo unaweza kusema the rest iliyobaki, hizo baki zote itugie F, ukafunga mabano hapa manne, piga hivi. Hapa tutugie F kwa sababu hapa hakuna namba yoyote hapa. Hapo tukiandika 67 itatuletea hapa nini? Itatuletea hapa B. Kwa kuna hiyo namna ya kwanza. Namna nyingine ni ya kutumia VLOOKUP. Ukapanga alafu katumia. Kwa hiyo sisi tutatumia hii, alafu kwa mbele tutaangalia hiyo VLOOKUP. Sasa hapa kishatengeneza huyo mtu mmoja, anaweza tuka drag kwenda huko kwa sababu hii yote inakuwa ni row sawa hii. Lakini ngoja tu feature hapa. Kama hapa kuna kitu basi tuachie wazi. Kwa mfano kama tukisema tuivute ije hapa itatuwekea F. Maana yake ni kwamba hapa hakuna kitu chochote inatuandikia F. Sasa inabidi tulock hapa. Kwa tutasema hivi if 7 F7 ukiwa hakuna kitu basi tutuwekea ka underscore haka. Lakini ikiwa kuna kitu ituletee, tutafsirie hiyo kitu. Kwa hiyo tusema tukitai kwenda huku itatuandikia kile kianda underscore. Kwa hiyo tutadrag mpaka mwisho wa nini? Wa formula yetu ya. Hapa hamna kitu hapa. Kwa baada ya hapo na hapo hizi tutazichukua hizi sasa, hizi tutaziweka, tutaweka hata tatu. Tutaweka tatu.
Kika tatu itakuwa kama hiki ndio tutadili nacho hiki. Kwa hapa tunaweza tuka scroll down, tuka scroll down mpaka huko chini mpaka kwenye 106 pale. Inakuwa ina shida, inatuletea hizi tutaziweka center hizi. Kwa kuja hapa na hapo hizi kuanzia hapa kwenye 6 mpaka hapa. Hapa nazo hizi nazo hapa. Tutaziweka wapi? Tutaziweka ziwe center. Kwa hapa napo tunaweza tukabold, tukaweka border hapa. Alafu tukachagua rangi yake color. Sasa tuweke nyekundu hapo. Sasa tukachagua all border, hii atakaa nyekundu. Hapa juu masomo sasa. Haya masomo inabidi tuvute tu, tuwavutie tu hapa. Kwa hapa sasa hivi tunaweza tukascroll kwenda huko yakaja yote kama yalivyo. Bible. Kwa hapa. Haya, kwa hapa masomo haya hapa haya. Tunaweza tukaweka hivi na hapo. Kwa hapo masomo yamezidi 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 ila 14 ili. Kwa tufute hapa. Tufute tu formula hiyo border tuiache. Kwa hiyo sasa tukisema hapa tujaze kama 12 tutatengenezea F hiyo hiyo. Hapa tuweke 78, 90, 12. Hapa kwa kuwa inabidi tutesti zote. Kwa hiyo tunaweka kama hivyo hapa border, tuweke border zetu hiyo hivyo. Kwa hapo tumeshamaliza na kutengeneza grade. Sasa hapa inabidi tutafute pointi za hizo grade, pointi za grade tutazitafutia hapa. Kwa tunaweza tukaruka kwa sababu hapa ipo, tunaruka hapa. Kwa hapo tunaweza kutafuta hizo pointi. Tutafuta pointi, tunaweza tukatumia VLOOKUP pia, au tunaweza tukatumia formula hii, tukatumia hii, tunabidi tuitumie hii. Kwa tutaichukua kama ilivyo, tutaweka hapa kwamba akipata 75, akipata 75 basi yani maana yake A mwandikie 1, B 2, C 3, A, yeah. D iwe 4, alafu F iwe 5. Labda itakalculate hapa. Itatuletea kwa sababu 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 15. Kwa hizi huku mbili hizi zimeongezeka hizi. Kwa hizi hapa 13 ndio nazo. Kwa hizi 13 nazo hii tunaweza tukaweka hata mbili. Mbili. Hizi hapa hizi. Ipo zetu hapo. Kwa hapa napo tunaweza tukavuta masomo haya. Tunaweza tukavuta haya masomo yakakaa hapo. Hapa hivi tukapanua kidogo ili tuonyeshe tofauti hapa hivi. Kwa hapa hii utaishusha mpaka chini, itatafsiria hapa. Kama sehemu hamna chochote itakuwa itafsiri, itatuachia. Hapa tutaiwekea center. Hapa tumetumia vigezo gani kutengeneza hizi? Tutaonyesha hapo. Hapa tubadilishe rangi hapa. Tuweke hata njano. Tuweke hata njano. Japokuwa haionekani vizuri lakini ndio hiyo hiyo, tuitumie hiyo hiyo. Hapa tunasema kwamba hapa tu tutengeneze hapa, tuweke hata vitu vinaitwa viwango. Viwango tunasema kwamba kipata 75, 75 mpaka 100, hiyo inakuwa A. 65 mpaka 74, 74 hiyo B.
45 mpaka 64, hiyo C, hiyo C. Alafu tunasema kwamba ni 30 mpaka 44, hiyo hapo D. Alafu tunasema 0 mpaka 29, hiyo ni F. Hizi hapa ndo tunazozitumia, hivi tunaita kiwango. Sasa tunaangalia alama na daraja lake, alama, max na grade, daraja. Haya, baada ya hapo tunakuwa na kitu tunaita point. Point kama akipata A basi sawa na 1, B 2, C 3, 4, 5. Hizi hapa tunazotumia. Kwa akipata F basi mfumo wenyewe umuonyeshe kwamba yeye amepata ngapi? Amepata hizo. Hapo pia tuna point alafu tuna division point. Point alafu tuna division hapa. Division. Point tunasema kwamba akipata 7 mpaka 17. 7 mpaka 17 hiyo ni 1. Tukisema hapa ngoja tuandikie 7 mpaka 17. Haya, kwa hiyo tuna 7 mpaka 17, tuna 18 mpaka 21, alafu tuna 22 mpaka 25 kama sijakosea, alafu tuna 26 mpaka 34, alafu tuna 35 mpaka 0. Hapo ndo tuna 35 ya mwisho. Kama sehemu nimekosea hapo basi, lakini tuna 35. Hapa nasimama baada ya division 1, division 2, division 3, division 4, division 0. Kwa hizi hapa ndo pointi na division zake hizi. Kama unavyoziona hizi hapa hizi. Kwa hizi ndo tunazozitumia au hizi pointi hapa ndo tulizozitumia kutengeneza hiki kitu hapa. Hapo sasa itatusaidia sisi kutafuta kitu kinachoitwa point. Kutafuta point hapa tunaweza tukatumia tu formula ya kawaida ambayo tunasema kwamba tuna add, tuna sum small small number kutokea hapa mpaka hapa. Tutaweka hivi, tutaweka hizi curly bracket hizi. Curly bracket tutaweka 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Yaani itujumlishie namba kutokea hapo. Ambazo tunaweza tukaziweka ni tukaziweka inaweza ikawa false au true. Exact match. Tunaweza tukaziweka ni true au extract match, au tunaweza tukafanya tukajumlisha. Tukijumlisha hivi zinatuletea namba. Kwa nini zinatuletea hivi? Kwa sababu hatujasema hapa kwamba zenyewe ziwe vipi, ziwe ni extract, ziwe false au ziwe true, ziwe true. Nagoma hiyo, tumechukua sivyo kwamba tuchague yenyewe iwe false au iwe true. Haya, tunaendelea video namba 1. Hapa sasa tuje tutafute hizi alama hapa, alama ambayo tunasema kwamba tutaweka sawa sawa hapa, tutumie VLOOKUP. Kwa tutasema VLOOKUP, tutachukua huku hii F7 stroke hii table yetu hapa tumeipa jina tunaita viwango. Viwango. Kwa tutarudi hapa form 1, Tafuta hapa, tutaisearch viwango. Tutaangalia pale hizi zipo kwenye column namba ngapi. Watu rudi tu hapa tutafanya hizi point hapa kwamba akipata 0 mpaka 29 iwe 5. Ipo kwenye column namba 3, ambayo kwa sababu 1 2 3. Kwa tutarudi hapa form 1, hapa tutaweka viwango, tutaweka koma, tutaweka namba 3 koma, tutaweka true exact match. Kwa tutabonyeza enter. Tukibonyeza enter itatuletea hivi, tutascroll kwenda huku, itatujazia hizi. Kwa tukisema hapa sasa tuishushe chini, itatuandika 5 5 5 5 5, maana yake yani itachukua huko kote kuna F. Kwa hapo tunaweza tukaficha tukasema, au tukasema labda if is errors, kama kuna error basi ituachie wazi. Aya, lakini hii yenyewe inakuwaga haifanyi function vizuri kama tukitumia hii ambayo tunasema if F7 kukiwa hakuna kitu basi ituachie wazi, lakini kama kuna kitu ituwekee, itutafsirie hapo, afu tunafunga mabano hivi. Kwa hapa tukiscroll kwenda down itatuachia, na tukiscroll kwenda huku itakuwa sawa, na hii tukishusha hapa chini itakuwa hivyo. Kwa hapa hivi let's say tukiweka hiki na huko kote itajitengeneza hivyo hivyo. Hivyo hapo. Kwa mfano kama huyu tukimjazia hapa akapata labda 89, tutatengeneza hapa A, alafu tutatulia ina pointi ngapi? Pointi moja. Kwa nini? Kwa sababu ya hapa tulisema juu ya 75 maana yake A yawe amepata moja. Ndio tafsiri yake. Na hata hapa hivi nilisema unaweza kutumia VLOOKUP, kwa tutaonyesha mfano. Mfano hapa tunaweza kusema kwamba tutaangalia hapo kwenye viwango vyetu kwenye table hii, uki highlight itakuandikia hapa jina viwango. Kuna name, mfano kama hizi ya name, kwa uta highlight, uta right click, utakuja hapa definite name, hapo unaweza kaandika let's say labda point kama hivyo, ka name sawa. Kwa hii table yote inatambulika kama point, alafu table hii hapa inatambulika kama nini? Kama viwango. Kwa hiyo tunasema hapa yenyewe ipo kwenye kolamu ya kwanza, ya pili, ya tatu, lakini hizi daraja zipo kwenye kolamu ya pili. Kwa tukija hapa mfano tutasema hapa VLOOKUP, tutaichukua hii hapa, tutaweka viwango koma, pale tunajua sisi ipo kwenye kolamu ya ngapi? Ya pili, koma, tutaweka true match, piga enter. Kwa hiyo itatafsiria ni nini? Ni B. Lakini kama ukiona kama inaongopa, naweza tukaweka hii hapa, itatuambia ni nini? Ni A. Kwa hiyo unaweza ukatumia hii formula au unaweza ukatumia VLOOKUP. Ni wewe tu ile ambayo unaona kwako ni rahisi, ila mimi nashauri VLOOKUP ni rahisi zaidi. Haya, baada hapo sasa tuje kutafuta point. Point tulisema formula ni sum small itujumlishie kutoka hapa mpaka hapa, lakini ichukue namba ndogo. Kwa hapa tutaweka curly bracket 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Curly bracket tunafunga mabano mawili, 1 2, tunapiga enter. Tukipiga enter hapa itatujumlishia, itaonyesha hapa amepata pointi ngapi? 15. Na kwa hiyo tukisema tuchukue ndogo, ana 3, ana 1, 2 ambayo ni AA. Tukihesabu 2 2 3 4 5 6 7. Kwa hiyo tuna 3 2, tuna 3 3, 1 2 3 9. 9 tuna 11. 11 kuna 2 13. Hajatimia, kuna 3 na hii hapa 2 itakuwa 15. Kwa hapa ni 1 2 3 4. Na bado tukihesabu 1 2 2 jumlisha 2 4. 4 jumlisha 2 6. Kwa hapo 1 2 3 4. Nimesoma 4 katika saba bado matatu. Kwa tunachukua 3 hapa. Ambapo 3 mara 3 ni 9. Ukijumlisha 6 inakuwa ni 15. Kwa hiyo formula ipo sawa. Kwa hapo tunaweza tukaifunga hii.
Tukaiambia kwamba kama if error, if tunaweza tukasema if hiki kitu chote hapa, hiki kitu hapa, hiki chote kama ni empty basi itaachie wazi, lakini kama kuna kitu basi ifanyaje, itutafsirie kiko vitu ambavyo vilivyokuwepo hapo. Hapa inagoma, maana yake ni kwamba hii formula hapa haiwezi kufanya nini, kufanya kazi. Kwa hapa sisi tutatumia count if, if count, if count, watumie if count. Formula zipo nyingi, inategemea na wewe unaitumia wapi. If count if, hapo tutatumia formula if count. Kama hamna kitu imeshuka AH8 AAT. Kama hamna kitu ituachie wazi, ituachie wazi, lakini kama kuna kitu itujumlishie hapo, ituonyeshe. Hii imetoka, imejakaa kwa sababu imetoka kwa sababu hapo kuna kaalama hapa, kuna max hapo, tunaweza tukaifuta, tukifuta inakaa hivyo. Lakini hapo mbele tutajifunza namna nyingine nzuri ya kutengeneza hapa. Sasa tutakuja sasa tutengeneze division. Kuna division sasa hapa tutatumia jedwali la point, yani tutatumia VLOOKUP, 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 tutatumia hii hapa, tutaweka tu ile inaitwa point. Hii hapa point. Tutaangalia kwenye column na ngapi? Column ya pili, alafu inabidi iwe true match. Haya, itakuwa ipo kwenye column ya false, extract match. Haya, imegoma. Kwa hiyo turudi hapa tuangalie. Je, ilikuwa kwenye nini? Kwenye column ya ngapi? Column ya pili hapa. Kama unaona hivi nakataa, basi ujue kabisa kuna sehemu ambapo formula tumekosea. Sababu ukikosea formula inakuwa yenyewe haikuletee nini? Haikuletei majibu. Haya, kwa hapo tunaendelea kufanya marekebisho kidogo hapo. Hapa tuliandika ni 7 mpaka 17, 14 mpaka 21, 22 mpaka 20 na kitu hivi, 26 mpaka 30 na kitu. Kwa sasa tumebadilisha kidogo. Tumeweka 7 akiwa amepata pointi 7 mpaka 17, lakini sio juu ya 18, mpe division 1. Kwa turudi hapo tuje tukalculate sasa division. Tutaweka sawa sawa. Tushaweka sawa sawa, tunaweka VLOOKUP hapa. VLOOKUP function, tuna array yetu sisi ndio hii, lakini table yetu sisi tuliita point. Point hii hapa point. Lakini tunaangalia kwenye nini? Tunaangalia kwenye column ya pili ambayo tuletee true ni true match. Kwa hiyo tuandikie ni division ngapi? Division 1. Lakini tunaweza tukaipa hapa function kwamba if is errors, kama ni error basi tuachie wazi, tuandikie underscore hapa. Kama kuna errors yoyote tuandikie underscore hapa. Kwa hapa tunaye huyu ambaye division 1. Sasa ngoja tujaze masomo tofauti tofauti kwa sababu tuna masomo 13. Tuje ili tujaze ili hapa ili turuke, tujaze ili turuke, tujaze ili hapa turuke, tujaze ili hapa turuke, tujaze ili. Alafu ili hapa tujaze. Hapa tunakuwa na 1 2 3 4 5 6. Anakuwa na masomo 6 ambayo itamwandikia namu hapa. Kwa video ijayo tutaangalia jinsi ya kumwandikia yakiwa hajatimia 6 masomo, imwandikie incomplete hapa. Kimwandikia incomplete hapa na huku ivute hivyo hivyo incomplete. Kama ikimwandikia absent, kama mwanafunzi umemsajili ila hajafanya mtihani wote, muandikie absent. Kwa hapa ngoja tuangalie somo ya 7 ambayo imetolea ngapi? 10, 19. Kwa sasa hii ni namna ya kutengeneza mfumo wa matokeo simple. Kwa hiyo hivi vyote tutavitumia hivi. Kuna sehemu ambayo tutakuja kuviweka hapa. Kwa nifute, nitoe hizi border hapa. Ambapo inabidi nitoe border za ndani. Za ndani ndio tu storage au Za huku zikae, za huku zikae, za ndani, za juu, za chini. Kwa hapa hivi ndio ilivyo, tunayo mfumo wetu tumeshatengeneza simple template. Kwa hiyo mtu au unayempa yeye atashughulika na upande huu tu, atajaza hapa, lakini mfumo utakalculate vyote hapa, kila kitu itatengeneza wenyewe moja moja kwa moja bila ya yeye kuja kushughulika na kitu chochote. Kwa hiyo kinachofuatia hapa, tunaweza tukatengeneza ranking hapa. Kwa hiyo ranking tunaweza tukatengeneza kwa kutumia wastani au tunaweza kutumia kwa kutumia point hizi. Point tunazipanga kwenye ascending order kama sijakosea, kwamba tunaanzia namba ndogo kwenda namba kubwa. Kwa hiyo tutapata namba ndogo, labda tutapata pointi ya 7, mara nyingine atapata pointi ya juu ya 7, inakuwa alopata 7 ndo wa kwanza. Ngoja tukuonyeshe mfano. Hii ni video nyingine. Kwa ranki tutachukua huyu, tutaweka koma, tutascroll mpaka hapa tu. Kwa tu scroll mpaka hapa, tuweke enter. Huyu hapa atakuwa wa pili, alafu huyu hapa huyu atakuwa wa kwanza. Sasa hapa huyu kawa pili, huyu kawa wa kwanza. Hii haitakiwi, inatakiwa huyu mwenye 15 ndo awe wa kwanza. Kwa hapa tutaweka namba 1 ascending order. Kwa tukiweka ascending order itakuwa namba 1. Hapa inabidi tulock hapa formula, that's why imeleta majibu C, tuna lock na hii. Sasa tukidrive kwenda chini, hii ndio inayobadilika. Hii ndio inabidi ibadilike hii. Kwa sababu mfano tukiwa hapa hii inasoma AU 7, lakini tukishuka hapa chini inabidi isome AU 8. Lakini tunachukua wapi kutokea wapi? Tunachukua kutokea kwenye AU 11, AU 7 hapa mpaka AU 11 hapa chini. Tunachukua kuanzia hapa mpaka hapa. Kwa hiyo hapa kuchange unakuwa constant. Lakini hii hapa inabidi change. Kwa hiyo inabidi tulock hapa hii formula yetu. Kwa hiyo tunaletea huyu wa kwanza, huyu atakuwa wa pili. Kama mtu akipata F, let's say labda huyu mfano akapata F. Kwa tuweke pale division mbaya mbaya. Mfano huyu hapa na 7 ametokea, amepata 0. Amepata division 0. Kwa hiyo anakuwa wangapi? Anakuwa watatu. Kwa hiyo ndio jinsi ya kutafuta ranking kwa kutumia division hapa. Lakini tunaweza tukatumia wastani kutafuta ranking. Kwa hiyo kama mara kwanza kuangalia video hii, usisahau kusubscribe, like, kushare na comment. Video nyingi zinakuja. Mfumo tunaanza video namba 1, kila siku tunaishia video moja. Kwa hiyo tunaomba support yako, kusubscribe, kushare, kulike na kucomment. The nice day.